Kuna trafiki yote ambayo unaweza kusema trafiki fulani kwa kweli ana roho ya kipekee. Tunajua, mimi mwenyewe ni dereva na zaidi ya miaka 20 barabarani na najua haso zetu na matrafiki. Lakini je, kuna trafiki yote ambayo unajua ni mstaarabu, ni muungwana, katika kukutana naye unaweza kusema da, mtu fulani kusema kweli huwa ni mstaarabu, yuko kwenye haki, anajitahidi. Leo nataka tumpe maua yake.
Askari mmoja tangu zamani namjua zaidi ya miaka 15.
Naam.
Sokoni wengi tu hao, kwa kweli yule namshukuru sana.
Kuna askari kama watatu namna hiyo.
Namkubali sana.
Yule ni mtu mstaarabu sana.
Sijawahi kushikana nao shati.
Kweli nampa maua yake.
Yule yuko tofauti sana.
Yuko tofauti.
Ukifanya kosa anakurekebisha, na hata kama akitaka kukuadhibu.
Na ni mwanaume mwanamke?
Mwanamme.
Yeye ni mwanamama mmoja
Wa kiume.
Mwanamke.
So,
atakupokea vizuri na atalisolve kwa wakati.
Na siku zote mtu unapomchukulia hatua kwamba ukamshtaki moja kwa moja au mpige faini hapo kwa hapo, hujampatia.
tunafahamu kama katika maisha tunakutana na watu wengi sana ambao ni very negative, wadhulumati, waovyo, wenye madaraka wanatumia vibaya, lakini ambao sio wastaarabu. Ila kuna watu ambao ni wastaarabu, kuna watu wana roho za kipekee, na ndo hao tunataka tuwape maua.
Mimi naitwa Carlos, naendesha gari ya Prince Juma, napiga ruti ya Makumbusho Bunju.
Carlos.
Mimi naitwa Yusuf Salum.
Mimi naitwa Matias Paulo Muhuna.
Matias Paul Mhuna, mtu wa wapi?
Mimi ni Mzanaki.
Mzanaki.
Yes.
Okay.
Kwetu Kiabakari, wilaya ya Butiama.
Butiama.
Yes.
Mimi ni mtu wa Mwanza, kwa hiyo hatuko mbali sana.
Mimi Ramadhani Kisia.
Kisia ni watu wa wapi?
Mimi Morogoro.
Morogoro, mji kasoro bahari. Sawa.
Mimi naitwa Omari Rajabu, napaki hapa Makumbusho, maeneo ya NMB.
Makumbusho. Ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa Bagamoyo.
Bagamoyo.
Yes.
Okay. Moja ya sehemu ambazo nazipenda sana kwenda kutembelea.
Mimi naitwa Zakayo James, ni dereva bajaji mlemavu hapa.
Ni mwenyeji wa wapi?
Mimi wa Kigoma.
Kigoma.
Wilaya Kasulu.
Okay. Katika shughuli zako za kidereva unakutana sana matrafiki. Kuna trafiki yote ambayo unaweza kusema trafiki fulani kwa kweli ana roho ya kipekee, ni mstaarabu, ni muungwana. Leo nataka tumpe maua yake.
Mimi nampa maua yangu Saidi.
Saidi.
Saidi anapatikana mitaa Jogoo hapo.
Anapatikana wapi? Aha, njia ya kuelekea Tegeta kule.
Na mwingine kwa Tegeta.
Sawa.
Kuna Richard.
Richard naye anapatikana wapi?
Huko kwa njia kwenda Tegeta.
Hapa hapo Jogoo au kituo kingine?
Hapo hapo nani njia panda Kawe.
Okay.
Wote wako fresh tu.
Wako fresh. Kwa hiyo sisi tunawapa maua yao. Kuna bwana Saidi na kuna bwana Richard, mmepewa maua yenu.
Mwenge pale.
Mwenge kwenye mataa pale.
Kwenye mataa. Kwa jina siwezi nikamtaja.
Okay, kwa jina huwezi kumtaja.
Wako wengi. Wanakuwepo wengi pale, lakini mmoja yule yuko tofauti sana.
Yuko tofauti.
Ukifanya kosa anakurekebisha, na hata kama akitaka kukuadhibu anakuadhibu na kosa lake lile lile ulilofanya.
Hakuongezei.
Hakuongezei huyo.
Okay. Na ni mwanaume mwanamke?
Mwanamme.
Mwanamme. Ndugu yetu hajapenda kumtaja jina, lakini kampa maua yake, anapatikana Mwenge pale, anasema jamani, mstaarabu sana, na hata akikuadhibu anakuadhibu kwa kosa lake, kwa hiyo maua yake apokee.
Nimeanza hizi shughuli muda mrefu kidogo.
Naam.
Yes, ila kuna askari mmoja tangu zamani namjua zaidi ya miaka 15 tuko naye barabarani, lakini ana roho ya kipekee sana.
Naam.
Yeye ni mwanamama mmoja.
Mwanamama.
Sasa hivi yuko Oysterbay pale. Oysterbay, Oysterbay Police.
Kituo cha Oysterbay.
Ukiingia pale pale reception chini pale utamkuta, nadhani ana samani, labda nitakosea, ana V3 tunaita sergeant.
Mbavu tatu zile.
Kiua na kiua hivi. Anaitwa Afande Zarubia.
Afande Zarubia. Naam.
Niko naye zaidi ya miaka 20 na huwa anatusaidia mambo mengi, kutupa ma warning, kutusaidia labda tunakwenda tumepata matatizo tunapokwenda pale, anatuita kwa uelewa zaidi, hapa itabidi ukate risiti labda usalama barabarani, fanya hivi ukasome upate leseni, fanya hivi. Yes. Sio yule ambaye akijua kwamba una weakness sehemu fulani basi na anakandamiza hapo hapo. Ushaelewa. Yule huwa anakupa warning, bwana leo kesho tunakuja kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Tembea na leseni original, kesho tuna ukaguzi. Unaona? Fanya hivi, kesho tutakuja tutakuwa na kitu fulani. Huwa anatupa taarifa yule mama.
Afande Zarubia, naomba tujue kwamba kuna watu wana appreciate uungwana wako. Kwa hiyo niwaambieni tu watu ambao wanafanya uungwana, msidhani kwamba uungwana wenu watu hawa notice. Wana notice Zarubia ambaye sasa hivi yuko kituo cha Oysterbay.
Mimi bwana, kwa kweli nawashukuru wote ninaokutana nao trafiki na waliokuja wakanikuta, wengine saizi ni mabosi wakubwa, hata tusini kuonana, kuna kina Sokoni, afande Sokoni, wengi tu hao.
Naam.
Kwa kweli yule namshukuru sana. Saizi sijui alikuwa mkuu wa kanda tena mpaka amefikia saizi sijui yuko chuo nani asimamia
Wewe ulikutana naye wapi? Maana wewe umri umeenda.
kukutana stesheni wakati na gari ya Manyamala posta huko,
Stesheni. Ah, stesheni ya posta kule.
wakati mimi naendesha Tawakali
Tawakali mabasi haya.
Tawakali najimunisa zile basi
Najibunisa ndio. Vijana sasa hivi Gen Z hawezi kuzikumbuka Najibunisa.
nikaa nao sana wakati mimi naendesha chako changu, nikaacha nikaendesha wokovu na Bwana. Kwa kweli nashukuru, sijawahi kushikana nao shati isipokuwa tu maelekezo.
Maelekezo ndio hicho ninachokijua.
Bwana, hapa fanya hivi, fanya hivi, kweli nimekosea hapa, kweli nitafanya hivi, au nisamee, nipe siku tatu. Kiungwana. Kazi yetu hii ni sawa sana mfanyabiashara, mchuzi wa magenge. Na siku zote mtu unapomchukulia hatua kwamba ukamshtaki moja kwa moja au mpige faini hapo kwa hapo, hujampatia.
Ndio.
Mpe kwanza mwongozo, bwana, hivi hivi hivi, kesho au kesho kutwa nakupa siku tatu au siku kadhaa. Yaani na yeye ajitambue kwamba kweli bwana, huyu bwana hata akinitendea hivi kanitendea kihalali, kwa sababu alinipa siku tatu au alinipa wiki.
Umesema anaitwa nani?
Afande Sokoni.
Afande Sokoni.
Ya, wapo wengi. Ila kwa mimi jina simjui, lakini kwa maeneo ya Stanbic pale.
Stanbic Benki.
Ya,
Pale ile kama huku unaenda Mwananyamala huku unanyoosha.
ya, yeah, pale pale wa kiume ana vimbili, ila sijamjua jina lake nani.
Okay. Wa kiume wa kike? Jina lake.
Ya.
Kwa hiyo bana, maua yako yafike, ambayo uko kituo cha Stanbic pale, una V2, kuna watu wana appreciate uungwana wako.
Wapo, sio mmoja, sio mmoja, kwa sababu mimi kazi yangu ni ya barabarani.
Naam. Naam. Ndio.
Ukweli sasa hivi wanatusaidia kwenye foleni, hususa kama jioni tukitokea posta tunapoelekea Bunju.
Naam.
Ukweli askari nahitaji niwape maua yao, kwa sababu wanazivuta gari vya kutosha, sio kama siku za nyuma, labda miaka iliyopita miwili mitatu.
Tosha.
Hapana, kwa sasa hivi nikitoka saa 10 mimi saa 11 niko Bunju.
Unajua mimi huwa nakwepa ikishafikaga saa 9 saa 10 najitahidi kwamba isinikute mjini kwa sababu ya kukaa kwenye foleni. Hiyo ni ruti ipi ambao wanavuta hiyo?
Aha, ni ruti ya kutokea mjini unapofika Ali Hassan Mwinyi.
Ali Hassan Mwinyi.
Ukitokea pale unaingia Mwai Kibaki.
Mwikiba.
Mwai Kibaki ni moja kwa moja mpaka Mbezi chini. Unatokea Afrikana, ngoma inatembea mpaka Bunju. Ukipita Mwenge, kwa sababu wanatengeneza barabara, wanajitahidi kuvuta, lakini wanaferi na wao kwa sababu ya barabara, lakini wako vizuri vya kutosha, wanastahili sifa yao.
Bana, pokeeni maua yenu kwa hizo ruti ambazo zimetajwa. Lakini tukija kwenye interaction ya mmoja mmoja
Kweli nawafahamu kwa sura, ila majina ase kweli.
kwa sura, sawa. Sawa. Tuambie wanapatikana maeneo gani?
Mmoja yupo maeneo ya Salenda.
Salenda Bridge pale.
Salenda mwanamke kwenye mataa ya kuingia Ocean Road pale.
Mwanaume mwanamke?
Ukweli yule dada hata akikukamata na kuelekeza tu bana, rudi hivi, au kama unastahili kweli kosa ukiliona na wewe unasema hii fine inanihusu, wala sio kwa sababu ya kukuonea, hapana.
Kuonea. Kwa hiyo apokee maua yake, ni mdada.
Apokee maua yake mdada wa Salenda.
Unaweza kuwa unajua hata basi ana cheo gani, yani ili tuweze kumnarrow down.
Hapana, hapana, sijui kabisa vyeo sivifahamu kwa sababu sijasoma mimi haya mambo.
Haujafuatilia. Lakini kwa ufupi bana, pokea maua yako mdada ambaye traffic unakuwepo Salenda Bridge. Swali langu la pili ni kwamba katika shughuli zako ni eneo gani ambalo kwa ujumla unaweza ukasema lina matrafiki wastaarabu? Unaweza ikawa ni Mwenge, inaweza ikawa ni Buguruni, inaweza ikawa ni Makambako, inaweza ikawa ni Iringa. Kwa uzoefu wako, sehemu gani ambayo unaweza kusema eneo fulani lina matrafiki ambao ni wastaarabu? Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma Inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.